Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Utawala wa Marekani unapaswa kuzingatia kulinda haki za binadamu katika nchi yao badala ya kuwalaumu wengine kwa kushindwa kufanya hivyo, ubalozi wa Urusi mjini Washington ulisema kwenye taarifa yao. Tuliona taarifa nyingine ya utawala dhidi ya Urusi wakati huu tunashtakiwa kwa kutozingatia haki za binadamu kuhusiana na amri ya mahakama ya jiji la Moscow ya kulifuta kundi la Moscow Helsinki Group na pia kuhusiana na kuteuliwa kwa mashirika mengine ya kiraia kama yasiyofaa. Tunatoa wito kwa maafisa wa Marekani kuacha kuingilia masuala yetu ya ndani na kazi ya mamlaka ya Kirusi yenye uwezo, ilisema taarifa hiyo. Badala ya kuwalaumu wengine kwa kupuuza uhuru wa kidemokrasia, Washington inapaswa kuwa na wasiwasi kuhusu hali ya haki za binadamu katika nchi yake, ubalozi uliandika. Kulingana na taarifa hiyo, kanuni ya uhuru wa mahakama imewekwa katika katiba ya Urusi. Mahakama ziongozwe na utashi wa mtu yeyote na ziko chini ya sheria pekee katika kutekeleza majukumu yake, ilisema taarifa hiyo. Kwingineko, vikosi vya Urusi viliendelea na mashambulizi yao katika maeneo ya kusini mwa Donetsk na Zaporizhzhia, vikikaza nguvu zao kwenye Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Ijumaa. Anasema hasara za jeshi la Ukraine katika maeneo hayo kwa muda wa saa 24 zilizopita zilifikia wafanyakazi 65 pamoja na tanki moja, magari mawili ya kivita D-20 Howitzer, magari matatu na rada mbili za kukabiliana na betri za AN mkwaju TPQ-37 zilizotengenezwa Marekani. Vikosi vya Urusi vilitekeleza mashambulizi makubwa Januari 26 kwenye maeneo ya nishati ya Ukraine yanayohusiana na sekta ya kijeshi na viwanda vya Ukraine na mfumo wa usafiri, Konashenkov aliripoti. Malengo ya mashambulizi hayo makubwa yalifikiwa, jenerali huyo anasema. Hasa mashambulizi hayo makubwa yalitatiza uwasilishaji wa silaha na risasi pamoja na silaha zilizotolewa na NATO kwa wanajeshi wa Ukraine katika maeneo ya mapigano. Kwingineko, mizinga ya kijeshi ya Urusi ilishambulia vitengo vya jeshi la Ukraine katika eneo la Kupiansk na kuwaangamiza zaidi ya wanajeshi 30 wa maadui katika siku iliyopita. Mashambulizi hayo yaliondoa zaidi ya wafanyakazi 30 wa Ukraine, magari mawili, mfumo wa mizinga wa M777 uliotengenezwa Marekani na D-20 Howitzer. Vikosi vya Urusi vilishambulia brigedi mbili za jeshi la Ukraine katika eneo la Krasny Liman na kuua na kujeruhi takriban wanajeshi 40 wa Ukraine. Na hiyo ilikuwa ni katika makazi ya Orostovskoye katika mkoa wa Kharkov na Stelmakhovka katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Kwa kuongezea, ghala la risasi za silaha za Ukraine lilifutiliwa mbali kwenye eneo la makazi ya Shchurovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi pia viliwaondoa zaidi ya wanajeshi 80 wa Ukraine kwenye mashambulizi yao katika eneo la Donetsk. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, utatuzi wa mzozo wa Ukraine unategemea hali halisi ya ardhi na hakuna haja ya kuzungumza juu ya kulegeza vikwazo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kwenye kikao kifupi siku ya Ijumaa. Siku ya Alhamisi, wakati wa vikao vya kamati ya Seneti ya Marekani kuhusu mahusiano ya kigeni, waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayehusika na masuala ya kisiasa Victoria Nuland alisema kuwa utawala wa Biden uko tayari kufikiria kulegeza vikwazo fulani dhidi ya Urusi iwapo kutakuwa na mazungumzo mazito kuhusu Ukraine. Alifafanua kuwa baadhi ya kurahisisha vizuizi kunaweza kutokea. Maendeleo ya mahusiano yataendelea kutoka kwa kutathmini hali halisi ya msingi na sio kutoka kwa baadhi ya taarifa za ziada kwamba ikiwa Urusi itafanya kitu basi labda vikwazo vingine vitaondolewa kama Washington ilivyosema. Nani anayesikiliza hili kabisa? Nani anahitaji? Hili sio suala, kinyume na msingi wa silaha nzito zinazopelekwa Ukraine. Hakuna haja ya kuzungumza juu ya nini kitatokea. Nini kitatokea ikiwa mtu atafanya kitu? Kuna hali ambayo tunaishughulikia, mwanadiplomasia huyo alisema. Kwingineko, naibu mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya baraza la shirikisho la ulinzi na usalama Vladimir Chizhov anadhani kwamba Kiev inaweza kupokea mizinga yake ya kwanza kutoka nchi za magharibi. Nikimnukuu anasema kila marekebisho mapya kwa mizinga Leopard na Challengers. Seneta huyo alibaini kuwa hata mwelekeo wa kudharau sifa ya mizinga hii. Pia alisema kuwa uamuzi wa kusambaza mizinga hiyo kwa Kiev ulikuwa hatua mpya kubwa katika kuongezeka kwa mzozo huo. Kwa kweli hii ni ishara ya kisiasa na hadi sasa sioni dalili zozote kwamba hii ni ishara ya mwisho. Siku ya Jumatano, Washington ilitangaza mipango yake ya kuipatia Kiev safu 31 za M1 za Abrams. Serikali ya Ujerumani ilithibitisha kwamba itatuma vifaru 14 vya Leopard 2 kutoka hifadhi za kijeshi za Ujerumani hadi Ukraine, Na kutoa vibali kwa nchi nyingine kwa ajili ya kusafirisha tena nje ya nchi. Wizara ya Ulinzi ya Norway na Slovakia zilitangaza mipango yao ya kutoa mizinga kwa Kiev. Hapo awali Uingereza, Poland na Ufaransa zilisema zitapeleka mizinga yao nchini Ukraine. Kufuatia hayo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema katika hotuba yake ya video iliyochapishwa kwenye Telegram kwamba Ukraine inahitaji kupanua ushirikiano na pia kupokea makombora ya masafa marefu na ndege za kivita kutoka nchi za Magharibi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Ripoti ya uongo ya shirika la Atomic kuhusu madai ya milipuko karibu na kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia ilichapishwa katika jaribio la kuteka hisia mbali na ripoti ya huduma ya kijasusi ya kigeni ya Urusi kuhusu risasi zinazohifadhiwa kwenye vinu vya nyuklia vya Ukraine, anasema Renat Karcha, mshauri wa mkurugenzi mtendaji wa Rosenergoatom. Kulingana na Karcha, vitendo kama hivyo vya shirika la Atomic vinathibitisha kwamba SVR imepiga hatua. Ikiwa hii ni kweli, basi ni muhimu kugeuza mawazo ya umma kutoka kwa vinu vya nyuklia kwenye eneo linalodhibitiwa na Ukraine iwezekanavyo, na badala yake kubadili mtazamo wa Zaporizhzhia NPP. Inawezekana kabisa kwamba walitumia kisingizio hiki katika hili na wanajali na wamezidisha hali karibu na ZNPP kwa njia hii, Karcha alisema kwenye TV ya Urusi akijibu swali kuhusu sababu za ripoti hiyo feki ya shirika la Atomic. Sababu ya pili, Karcha anaamini ni nia ya shirika la Atomic ya kusisitiza suala la kuanzisha eneo la ulinzi karibu na ZNPP, kwa sababu katika nafasi ya habari ya magharibi suala hili taratibu linabadilika katika uondoaji wa kijeshi wa mtambo. Kwa maoni yangu ni makosa na ni mbaya kujaribu kuficha makosa vibaraka wa Ukraine katika vita hivi na suala la usalama wa nyuklia na kutafuta kuunda mazingira yasiyokubalika kwa shirikisho la Urusi, aliongeza. Kwa mujibu wa afisa huyo, eneo la ulinzi karibu na ZNPP inahitajika, lakini ni muhimu kufanya uamuzi ambao utailazimu Ukraine kuacha kushambulia kituo hicho na jiji la Energodar kabla ya mazungumzo kuanza. Siku ya Jumatatu, ofisi ya waandishi wa habari ya huduma ya kijasusi ya kigeni ya Urusi ilisema kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vinahifadhi risasi za magharibi, hasa roketi za HIMARS kwenye vinu vya nguvu za nyuklia. Amri ya Kiukraine inaamini kuwa Urusi haitalenga vinu vya nguvu za nyuklia, na ikiwa mtambo wa nguvu za nyuklia utaharibiwa kwa sababu ya kombora lilipotoka la ulinzi wa anga, Urusi inaweza kulaumiwa kwa janga kama hilo, SVR inaamini. Baadaye siku ya Alhamisi, shirika la Atomic iliripoti milipuko karibu moja kwa moja na Zaporizhzhia. Karcha alikanusha habari hii katika mazungumzo na TASS na alisisitiza kuwa wafanyakazi wa shirika la Atomic walikosea kutokana na milipuko ya risasi, na akabainisha kuwa hakuna milipuko iliyotokea karibu na kituo cha kuzalisha umeme hivi karibuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati huo huo, Urusi inaitaka sekretariat ya shirika la Atomic duniani kupitia upya taarifa iliyotolewa na idara ya ujasusi ya kigeni ya Urusi SVR ikitangaza kuwa Kiev inahifadhi silaha kwenye vinu vyake vya nyuklia. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Urusi Maria Zakharova amekiambia kikao cha habari. Anasema, "Everyone has taken note of the statement of the director of the Foreign Intelligence Service, Sergei Naryshkin, that Ukraine stole weapons and ammunition of the territory of nuclear power plants. These hardwares received from Western countries." Zakharova alisema kila mtu amezingatia kauli ya mkurugenzi wa idara ya ujasusi ya kigeni Sergei Naryshkin kwamba Ukraine huhifadhi silaha na risasi kwenye eneo la vinu vya nyuklia. Vifaa hivi vinapokelewa kutoka nchi za magharibi. Akaongeza, tunaona ni muhimu kwa sekretari ya shirika la Atomic kuzingatia kwa makini habari hii na kuepuka kutegemea ripoti za haraka kutoka kwa wakaguzi wake kwamba hawajaona shughuli yoyote kama hiyo kwenye vinu vya nyuklia. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Atomic duniani Rafael Grossi anaelewa kuwa uwepo wa Urusi kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia ni jambo la kawaida. Mwakilishi mkuu wa Urusi katika mashirika ya kimataifa yenye makao yake makuu mjini Vienna, Mikhail Ulyanov, anasema Ijumaa. Nikimnukuu anasema, "Demilitarization means that there should not be any military personnel and weapons. Grossi doesn't raise the issue of the withdrawal of Russian National Guard officer or the few army vehicles that are there at ZNPP. He understands that this is a normal thing." Kuondolewa kwa wanajeshi kunamaanisha kuwa kusiwe na askari na silaha. Grossi haongezi suala la kuondolewa kwa maafisa wa jeshi la ulinzi la kitaifa la Urusi au magari machache ya kivita ambayo yapo pale ZNPP. Anaelewa kuwa hili ni jambo la kawaida, alisema katika mahojiano na kituo cha television cha Rossiya-24. Akaongeza kwamba kilicho muhimu zaidi kwake ni kuhakikisha kuwa hakuna mtu anayepiga risasi kwenye mtambo. Kulingana na Ulyanov, Urusi haina shida na hilo.
Anasema hatujawahi kufyatua risasi kuelekea katika mtambo huo, hatuna silaha nzito huko. Tatizo ni kwamba wa Ukraine mara kwa mara walipiga mtambo na maeneo ya karibu, alibainisha. Kumbuka Urusi ilichukua udhibiti wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia mnamo Februari 28, siku kadhaa baada ya kuanzishwa kwa operesheni maalum ya kijeshi. Kiwanda kiliendelea kufanya kazi kama kawaida. Urusi imesisitiza mara kwa mara kwamba hakuna vitengo vya jeshi vilivyowekwa kwenye eneo la mtambo huo. Urusi inaweka tu maafisa wa walinzi wa kitaifa, wataalamu wa kikosi cha ulinzi wa mionzi, kemikali na kibiolojia ambao huhakikisha usalama wa kiwanda hicho na wafanyakazi wa Rosatom ambao wana jukumu la usalama wa nyuklia. Kwingineko, jeshi la Ukraine lilishambulia makazi mbalimbali katika Jamhuri ya Watu Donetsk mara 40 siku ya Ijumaa na kurusha makombora 195 kulingana na ofisi ya mwakilishi wa DPR kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na kuratibu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine walishambulia makazi manne katika eneo la Donetsk People's Republic, kutia ndani Gorlovka, Donetsk, Makiivka. Raia mmoja alijeruhiwa katika shambulizi hilo. Kwingineko ni kwamba Marekani inaendesha operesheni dhidi ya Urusi katika anga ya habari. Moscow inafahamu vyema kwamba Washington inaajiri wadukuzi na kutoa mafunzo kwa jeshi la IT la Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje Oleg Syromolotov alisema katika mahojiano na waandishi wa habari. Nikimnukuu anasema,
It is telling that the United States is putting its aggressive policy into action. They make no attempt to conceal that the fact that their cyber command is conducting operation against our country. We are well aware that Washington is aggressively recruiting hackers, training the so-called IT army of Ukraine, and uses information and communication technologies of their partners and controlled private companies to carry out cyber attacks against Russian information infrastructure.
Inaelezwa kuwa Marekani inatekeleza sera zake za uchokozi katika vitendo. Hawafanyi jaribio lolote la kuficha ukweli kwamba amri yao ya mtandao inaendesha operesheni dhidi ya nchi yetu. Tunafahamu vyema kwamba Washington inawasajili kwa uchokozi walaghai kuwafunza hivyo. Liitwalo jeshi la IT la Ukraine na hutumia teknolojia ya habari na mawasiliano ya washirika wao na makampuni ya kibinafsi yaliyodhibitiwa kufanya mashambulizi ya mtandao dhidi ya miundombinu ya habari ya Urusi. Mwanadiplomasia huyo alisema. Alisisitiza kuwa Washington pamoja na washirika wake inaendelea kuunga mkono mbinu hatari sana za kidijitali. Kulingana na mwanadiplomasia huyo, anasema Marekani inaelekea kwa uwazi kuelekea uwekaji kijeshi wa kikoa cha habari. Licha ya tamaa mataifa mengi wanachama wa Umoja Mataifa kwa matumizi ya maana ya teknolojia ya habari, wanatekeleza maendeleo ya NATO kwenye viwango vya vita vya mtandaoni, wakijaribu kubadilisha sheria ya kimataifa ili kuendana nayo. Kwa bahati mbaya, hii inaangukia ndani ya fikra kali za kambi za Washington ambayo inaipelekea dunia kwenye makabiliano ya mwisho, Syromolotov alihitimisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva alikataa kufikiria chaguo la kutuma risasi za tanki kwa Ujerumani kwa wasiwasi kwamba makombora haya yanaweza kukabidhiwa kwa Ukraine. Folha de Sao Paulo inaripoti Ijumaa. Kulingana na ripoti hiyo, uamuzi huo ulifanywa Januari 20 wakati wa mkutano na kamanda mkuu wa jeshi kabla ya kujiuzulu kwa kamanda wa vikosi vya ardhi Julio Cesar de Arruda. Kulingana na ripoti hiyo, Arruda aliibua swali la kupeleka risasi Ujerumani wakati wa mkutano huo. Kiongozi wa Brazil alihalalisha kukataliwa kwake kwa hoja kwamba mtu hapaswi kuwachokoza Warusi. Kulingana na gazeti hilo, makombora yanayozungumziwa ni risasi za mizinga 1 ya Leopard. Hii si mara ya kwanza kwa Ujerumani kujaribu kufikia makubaliano na Brazil kuhusu kukabidhi silaha zilizotengenezwa na Ujerumani kwa Ukraine. Mwaka jana Berlin ilikataliwa kununua risasi kwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Gepard, ripoti hiyo inabainisha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.